Kenyatta akawaambia wazungu wakati mwingine wawe wanatumia akili badala ya nguvu. Wawafundishe watu madhara ya ukeketaji kwanza. Wazungu wakasema Kenyatta anawatukana, wakamtimua kanisani. Mei mwaka 1931, Kenyatta alirudi tena London kushiriki katika mkutano uliopangwa kuunganisha Kenya, Uganda na Tanganyika. Alikwenda na hoja ya kupinga. Sasa Kenyatta alivyoipinga hoja mzee Nyerere ya kuiunganisha Afrika Mashariki, usidhani ilianzia hewani. Ilikuwa na mizizi zaidi ya hoja za kwamba Nyerere alikuwa mjamaa na Kenyatta mbepari. Kenyatta alikaa huko Ulaya kwa miaka 15. Akaajiriwa mashambani na kulipwa pauni 4 kwa wiki. Akajitwalia mke wa kizungu maana pesa haidanganyi. Ukiwa nazo utaheshimiwa na watu wote bila kujali una rangi ya nyani au ya mtume. Saka pesa mwanangu, ule vilivyoiva kwa maana mwenye kuni hula vilivyoiva. Weendelea kupaka poda sasa. Siku ukiitwa suruali usiseme babu hukuniambia. Haya nayasema kwa dhati maana yapo. Ulaya Kenyatta aliishi Sussex. Mbali na ajira alifuga kuku kujiongezea kipato. Siku hizi wanafuga ndevu na kujiongezea gharama za kuzitunza. Yote ni maisha tu katika ladha tofauti. Baada ya kazi jioni Kenyatta alikwenda zake kilabuni kuburudika kwa sababu ujasiri haachi asili. Usitishwe na dini yake. Mtaa mzima walimfahamu Kenyatta, walimuita Jumbo. Septemba mwaka 1946, alirudi Kenya kuwakomboa watu wake. Hakuja na mpenzi wake Edina na mwanao Peter. Aliogopa ingekuwa so, wazee wasingemuelewa. Halafu si unajua tena Afrika kuoa nje ya kabila lako ni sawa na kumtukana babu yako. Uzuri, aliendelea kuwasiliana kwa barua na mpenzi wake Edina, maana barua ilikuwa nusu ya kuonana. Kenyatta alirudi nchini na pesa za kutosha. Akashusha bangalo la ukweli pale kijijini kwao Gatundu. Zamani watu walijenga kwao kuogopa aibu siku akifa. Siku hizi kambi popote. Alivyorudi Kenya alizawadiwa vingi. Alipewa ajira ya uprincipal wa chuo. Akapewa uongozi wa chama. Akazawadiwa mke wa tatu na mzee mmoja hivi. Siku hizi mke sio zawadi maana vijana wanaogopa kuoa. Kweli dunia inakwenda kasi sana. Hata hivyo haikuwa riziki. Maana mke alifariki siku anajifungua mtoto Jeni. Ilikuwa ni mwaka 1951. Leo hii mtoto Jeni ndo PS wa Rais Uhuru Kenyatta. Anaitwa Jomo Gecaga. Mwaka huo huo aliyokufa mama Jeni, Kenyatta alimuoa Ngina Muhoho. Ngina alisoma kwenye chuo alichokuwa Principal Kenyatta. Si unajua tena walimu wa kiume, wana macho hao balaa. Mama Ngina ndo alimzaa Uhuru, rais wa Kenya na nduguze. Katika tumbo la kina Uhuru, Christine Wambui ndo wa kwanza kuzaliwa. Alizaliwa mwaka 1952 wakati baba yake anakwenda jela na Uhuru alizaliwa wakati baba anaelekea ikulu. Hapo ndo ujue kuna watoto wanakuja na balaa na wengine baraka. Mtoto wa tatu kuzaliwa ni Muhoho, yule mtunza shekeli za familia. Alizaliwa mwaka 1964. Familia ya Kenyatta wanapendana sana, lakini ndo kawaida familia za kitajiri. Kupendana ni jadi yao maana hawapigani mizinga. Mizinga inaua undugu. Ndo maana familia nyingi za kimaskini hazipendani. Fulu kuzushiana uchawi. Katoto kakiugua kamerogwa na shangazi. Kakifa kamerogwa na baba mkubwa. Alaaniwe daima aliyeleta umaskini. Kenyatta alitumia muda wake kukijenga chama cha KAU mpaka wazungu wakasema tumekwisha. Kila alipopita, watu waliacha shughuli zao na kumlaki masia wao Kenyatta. Wenyeji walimuona Kenyatta kama mkombozi. Wazungu wakamuona kama shetani msalabani. Wakaanza kumlia timing wamuondoe. Wakati huo CIA wako kazini kuhakikisha ukomunist hauweki mizizi Afrika. Kiongozi aliamini katika ukomunist aliuawa au kupinduliwa. Aliyepinga ukomunist walimlinda pamoja na fujo zake. Kumbe hata ile kumpeleka jela kwa kosa la kuhamasisha vurugu za Mau Mau ulikuwa ni mpango wa wazungu kummaliza Kenyatta, wala sio kwamba alishiriki vurugu. Kwanza hakuamini katika matumizi ya nguvu katika kupigania amani. Ndio maana Kenyatta hana historia ya kupiga hata mke wake. Waliosimamia kesi yake walihongwa paundi 22,000 wakamtia hatiani. Kenyatta akawaambia hamna lolote. Wakamfunga Kenyatta, lakini mawazo yake yakabaki huru kuhangaisha wakoloni. Kenyatta na Oginga washikaji sana kwa sababu ya fikra zao za kijamaa na ukomunist.
Ndiyo maana hata wakati Kenyatta yuko jela, Jaramogi Odinga Oginga ndo aliongoza harakati za Kenyatta kuachiliwa huru kwa kauli mbiu ya "hatuwezi kupata uhuru bila Kenyatta. Kenyatta ni Mungu wetu wa pili." Hata hivyo, Oginga hakuamini macho yake Kenyatta alivyomgeuka mpaka kumtia jela. Hapa mzee Oginga alishindwa kuusoma mchezo mchafu nyuma ya pazia. Sidhani kama alitambua Tom Mboya alikuwa pandikizo la CIA lililoandaliwa kumaliza fikra za kikomunisti Afrika. Kwa muda mrefu Mboya alimfuatilia mzee Oginga chini chini. Wakati huo Oginga ana pesa mingi sana. Oginga alipeleka vijana wengi sana kusoma kwenye nchi za kikomunisti hadi CIA wakababaika. Marekani nayo ikaanza kutoa ufadhili wa masomo kwa Wakenya kupitia Tom Mboya kwenye ile program ya Ship Dipping pale Hawaii University Marekani. Ni katika programu hiyo ndiyo baba yake Obama alikopatia scholarship ya kwenda kusoma Marekani. Akakutana na binti wa kizungu, akazaliwa Barack Obama Jr. Wazee wa zamani hawakufanya kosa katika kula vinono. Kumbuka urafiki wa Tom Mboya na Kenyatta ulikuwa mkubwa hadi Mboya kupewa waziri wa biashara. Sasa sijui Mboya ndo alimshawishi mzee kuachana na fikra za kikomunisti au kuishi kwake Ulaya na kusoma huko ndo kulimfanya Kenyatta abadili imani yake. Lakini mbona alivyotoka Ulaya bado alikuwa na imani ya kijamaa? Au ndo usaliti anausema Ngugi wa Thiong'o kupitia kitabu chake cha Grain of Wheat? Anyway, haya maswali hayatusaidii kitu. Hapa hoja ya msingi ni kwamba ukiwa kiongozi Afrika, lazima uchague kulinda rasilimali za nchi kwa maslahi ya wanyonge, ili mabepari ya kuue, au ulinde rasilimali za nchi kwa maslahi ya mabeberu uishi salama. Kenyatta alichagua kulinda mashamba walioporwa wanyonge kwa maslahi ya wazungu. Ni baada ya kuunga mkono ule mpango wa wakulima wa kizungu kuwauzia wananchi mashamba waliopora. Programu yenyewe iliitwa 1 Million Acre Schemes ya mwaka 1962. World Bank ilitoa mkopo kwa Wakenya wanunue hizo ekari 1,200,000, wakakopeshana wakubwa, wakanyakua ardhi. Maskini akabaki solemba kwa sababu hakopesheki. Kenyatta mwenyewe alinunua nusu ya ardhi yote. Leo ardhi ya Kenya inamilikiwa na matajiri, sio serikali. Leo familia ya Kenyatta inatisha kwa utajiri. Kuna siku mwanae Kenyatta, Rais Uhuru Kenyatta, aliandikwa na jarida la Forbes kama rais tajiri zaidi Afrika. Hata hivyo, rafiki na mwalimu wangu wa muda mrefu sana Profesa Jeremiah Araka wa Kenya, aliyewahi fanya kazi katika ikulu ya Kenya na Marekani, anasema Uhuru wanamzushia tu. Yeye anajua siasa tu, ndo maana hata mali za familia zinasimamiwa na mdogo wake Muhoho. Angepewa Uhuru angesha zinywa kitambo. Anasema Uhuru ana utajiri wowote. Hata pesa kampeni ni mdogo wake ndo alitoa. Hawa ndo wamiliki wa shule ya gharama kubwa nchini inaitwa Peponi House. Nasikia ada yake ni shilingi 983,400 za Kenya, sawa na milioni 21,800,000 za Kitanzania. Hata ile benki ya CBA yenye matawi Kenya, Tanzania na Uganda ni mali yao. Wamiliki pia ni Heritage Hotels, kituo cha televisheni cha K24 na mengine mengi tu. Nimeamua kuyaacha nisijaambiwa na wivu wa kike. Kasi ya Kenyatta kuwalinda wazungu na kuzalisha matajiri wachache na maskini wengi vilikinzana na imani ya Oginga. Akaamua kujiudhuru, akaanzisha chama chake cha Kenya People's Union kuwahudumia wanyonge. Kenyatta akatangaza, "We will crush you into flour. Anyone who toys with our progress will be crushed like locusts." Odinga akawa mfano. Chama chake kilivunjwa na yeye kuswekwa jela. Mwanasiasa Josia Kariuki naye akajichanganya kutangaza hadharani kwamba Kenya does not need 10 millionaires and 10 million beggars. Akaliwa kichwa. Mwili wake ulikutwa mochwari baada ya mmoja wa wake zake kubaini. Leo Kenyatta hayupo, lakini Kenya itaendelea kuwepo na hapo ndipo kwenye hoja. Cha msingi ni kujua mzee aliteleza wapi, maana Afrika mzee hakosei. Anateleza tu. Na huwa anateleza kisukumwa. Hivyo kuwepo kwa Kenyatta ikulu ni ujumbe kwamba mzee Jomo Kenyatta amerudi kurekebisha pale alipoteleza. Kazi kwako Uhuru. Ukiharibu utawakwaza wa Kenya na kumhuzunisha sana baba yako. Binafsi inamuona Uhuru kama baraka, maana hata kuzaliwa kwake kunathibitisha ninachokiamini. Nakumbuka ile mwaka 1959 mzee Kenyatta alivyotoka jela alipelekwa kizuizini huko Lodwar. Mke wake Ngina Muhoho Akamfuata mzee baada ya kumsubiri kwa miaka 7 katika usafi wa moyo na mwili. Furaha ya hawa wawili kukutana. Tazama, Ngina alibeba mimba wakiwa kizuizini. Akazaliwa Uhuru Kenyatta. Milango ya neema ikafunguka kwa watu wote. 12 Desemba wa Kenya wakapata uhuru, Mzee Kenyatta akapata urais, Mama Ngina akapata first lady. Historia ikaandikwa duniani na mbinguni pia. Kupitia maisha ya Kenyatta nikajifunza jambo kubwa sana maishani kwangu. Kuna wakati kabla Mungu hajakupa vitamu atakupa vichungu. Kabla kukuinua atakuzamisha. Ni swala la kujua nyakati, maana imeandikwa, zitambueni nyakati. Mzee Kenyatta alifariki tarehe 22 Agosti mwaka 1978 akiwa usingizini. Wiki moja kabla hajaacha mwili, aliwaita familia yake yote, wakala na kunywa pamoja kama Yesu alivyokula na wanafunzi wake siku chache kabla ya kuondoka kwake. Kisha akalala usingizi wa milele. Mtukufu Daniel Arap Moi naye akaingia ikulu. Akala nchi kwa miaka 24. Aliposhiba akamrushia tonge Uhuru Kenyatta. Likadakwa na mzee Mwai Kibaki. Mungu Kenyatta akawaambia wazungu wakati mwingine wawe wanatumia akili badala ya nguvu. Wawafundishe watu madhara ya ukeketaji kwanza. Wazungu wakasema Kenyatta anawatukana, wakamtimua kanisani. Mei mwaka 1931, Kenyatta.